Assalamu alaikum guys, leo tutapika fluffy pancake. Sawa guys. Haya, hapo nimechukua dishi langu, naweka yai langu moja, natia katika bakuli yangu. Hapo ilikuwa yai langu lina kidude cheusi, natoa, nang'ang'ana kukitoa, kilikuwa kitaki kutoka, yani cha teleza. Leo tutapika fluffy pancakes. Haya, hayo ni mafuta yangu ya uto 3 tablespoon naweka hapo. Haya guys, nachukua sukari 1 over 4, sukari 1 over 4 ni kama this, ni same tu 3 tablespoon 1 over 4. Ukitaka wapima na kikombe measuring cups, ukitaka wapima tu na kijiko. Haya, hapo naeka vanila ya unga, koko sina vanila ya ile ya maji, naeka ya unga, zote zina work the same, bora tu ni vanila ina flavor. Sawa guys. Haya, hapo nachukua 1 teaspoon ya baking powder. Kunake natumia ule unga wangu wa PPF. Siku ukiwa tumia self rising uweki baking powder, but mimi natumia ule ule unga wangu wa PPF wa Azam. Hapo nachukua kikombe changu kimoja cha unga wa PPF Azam measuring cups. Hiyo ni maziwa yangu, naeka kikombe kimoja kasrobo, lakini tutatumia kikombe kimoja. Sasa nakoroga, nachanganya unga wangu changanyike na hizo ingredients zingine, mayai, sukari, nini kila kitu. Haya, hapo maziwa naona bado unga hujashikana vizuri, nikaongeza maziwa tena. Haya, nakoroga, unakoroga. Hizi fluffy pancake huwa ziko tofauti kupika kwake. Unakoroga, naongeza tena maziwa. Kwa ufupi nimetumia maziwa kikombe kimoja pia. Nimechukua stainless yangu ya nini pan, nimemimina hapo. Huwa zinatakiwa hizi ziwe fluffy. Nimemimina hapo, naiacha kwanza paka unaiacha paka ifanye kama bubbles juu, alafu ndo nageuza. Haya, hapo nageuza, umeona pancake zangu kwa zingine nishageuza geuza. Watu hapo walikuwa sikia njaa, wataka kunywa chai, yani wawapika lakini una nini. Haya, nimetia nyingine, nageuza, umeona kala yake ziko kala amazing sana. Sasa ukipenda mwenyewe ika asali juu, usipotaka. Haya, mashallah, fluffy pancake.